Salamun qawlan min rabbir rahim, amani ndiyo kauli itokayo kwa Mola mwingi wa rehema, katika sura Yasin. Sisi tueneze hii amani kwa maslahi ya dini, kwa maslahi ya dunia, na pale penye madhaifu, penye kasoro, Allah atengeneze. Na kama kuna njia za nasaha, ziko njia sahihi, tumeelekezwa kwamba akikosea mtu sio kwamba aachwe hivi hivi, la, kuna njia za Kiislamu wamwelekezaje kiongozi anayekosea. Hili lipo kwenye itikadi, yani hili ni somo lipo kwenye itikadi zetu, kwa umuhimu wake limewekwa kwenye vitabu vya itikadi, kwenye vitabu vya fiqh lipo, na kwenye vitabu vya itikadi lipo. Firaun amedai uungu. Firaun akasema yeye ni Mungu aliye juu, ana rabbukumul ala, lakini ananasihiwa na yeye, akatumiwa Musa na Harun. Allah akamwambia Musa na Harun, idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun, nendeni kwa Firaun, amechupa mipaka, amezidi. Faqula lahu qawlan layyina, kamwambieni Firauna anayedai uungu, kaongeeni naye kwa maneno malaini. Anayetoa mwongozo huu ni nani? Rabbul alamin, Mola wa walimwengu wote. Firaun kadai uungu, kadai uungu, kampinga Mungu wa Musa hadharani. Ma alimtu lakum min ilahin ghairi, unasema sijapatapojua mpaka sasa kwamba eti nyinyi mna Mungu mwingine kinyume na mimi. Mpaka muda huu nisemao sijui kwamba mna Mungu mwingine zaidi yangu. Haya maneno ya Firaun. Lakini bado Allah akamtuma Musa na Harun waende kwa Firaun na akawaelekeza, kazungumzeni naye maneno malaini. Faida yake nini? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka au akaogopa. Wewe wataka abadilike alafu mwambie maneno matusi. Unataka abadilike kwa maneno ya kashifa, unataka abadilike kwa maneno ya kejeli. Firaun akaambiwa Musa amwambie maneno malaini. Huo ndio mwongozo wa Qur'an na kuna mwongozo wa Sunna. Allah atupe amani katika nchi zetu.